Baada ya mechi na Polisi Moshi tunategemea kwenda Sumbawanga katika mechi yetu ya fainali dhidi ya Namungo. Tunategemea kuondoka na wachezaji takriban 22, technical bench wote. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji watabaki Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya hapo nadhani tukitoka tutapata specific wachezaji wapi ambao wanabaki, lakini kikosi ambacho kinaelekea Tanga ni wachezaji 22. Mechi zimebaki mbili kwa maana ya kwamba tunaamini ligi imekwisha, lakini ligi haijakwisha kwa sababu hizi mechi mbili sisi ni maandalizi yetu kwa ajili ya fainali. Unajua intention yetu kubwa msimu huu ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mashindano yote tunayoshiriki. Ingawa hatukuweza kuperform vizuri kwenye Champions League, lakini tumeweza kupata ngao ya hisani, tumeweza kupata Vodacom Premier League na sasa hivi tunaelekea kwenye FA. Nia yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunachukua kombe la FA. Kwa hiyo maandalizi ya FA yanaanza katika mechi ya Coastal Union vile vile na mechi ya Polisi. Ndio maana unaona kwamba mazingira yote ambayo tumejitengenezea ni kuhakikisha kwamba tunaenda na kikosi kamili ambacho kinaenda kufanya kuhakikisha kwamba tunakuwa mabingwa. Sasa tunawaomba wapenzi, wanachama na wadau wote wa soka kwamba ni kipindi chao cha kwenda kufanya yale yote ambayo walikuwa wanayafanya huko nyuma ili kuhakikisha kwamba tunakuwa mabingwa.
Naam, huyo ni meneja wa Simba Patrick Rweyemamu akielezea. Kwa upande mwingine, uongozi wa Simba kupitia mtendaji mkuu Senzo Mazingisa amekanusha uvumi wa timu hiyo kutaka kuachana benchi lote la ufundi mwishoni mwa msimu huu.
All these speculations that are taking place
Hayo mambo yote yanayoendelea kwa sasa sio kweli.
I read this morning spoke
Umeona leo kwenye moja ya chombo cha habari kuwa tunaenda kuachana na baadhi ya wachezaji wetu, tutaachana na benchi la ufundi.
fire
Hii sio sawa na sio uwajibikaji mzuri kwa wahariri na ripota. Na kuhusu usajili wa wachezaji, tutasajili mara baada ya kupata ripoti kutoka kwa mwalimu Steven na benchi zima la ufundi. Sisi kwa sasa Simba tunaimarisha timu yetu. Simba ipo imara na ipo tayari kwa ajili ya mchezo wa fainali. Hicho kinachozungumzwa hakipo kwenye rekodi zetu, kwa tutaachana na benchi la ufundi. Hayo yote tutayazungumza baada ya msimu huu kuisha.
At the end of the season, we'll sit down with the registration committee and finalize our lists for the next season.
Naam, hayo yanayozungumzwa. Bwana, kwani kuachana na benchi zima la ufundi kuna dhambi?
Hakuna dhambi yoyote, na sijui kwa nini amelijibia hili, kwa sababu tetesi za kuhusu Simba ni nyingi. Sasa kwa nini hili tu ndo Senzo kaliona kwamba ni kubwa? Kwa nini yale mengine ambayo tunayasikia na tunayaona kwenye magazeti hajayajibia? Kwa mfano yale ya mtu fulani kutoka A kwenda B, ama kuhusiana na wachezaji kutoka Kongo, ama kocha kutoka Kongo, hajajibu yote hayo. Kaja kujibia hili
Kwamba hawezi kuachana na benchi au hii
au hili la ukweli. Alex, kwa nini mtu ujibie hili?
Inawezekana kuna alafu wakati mwingine kuna ile watu wanasemaga lisemwalo lipo, lakini je, Simba wana uhitaji huo? Issue kwanza iwepo, wana uhitaji wa kila msimu unapoisha lazima wabadilishe benchi la ufundi.
Kwa miaka hivi karibuni imekuwa ni utamaduni wa Simba.
Tumeshuhudia misimu mitatu, kila msimu ubingwa na kocha wake.
Una kocha alikuwepo Lechantre, hakufanya vibaya hata kwenye michuano ya Afrika. Watu wengi waliamini kama angeendelea msimu wa pili huenda labda, kwa sababu nakumbuka yeye hakufungwa kwenye mechi ya nani na wale nani Al Masry, hakufungwa.
Al Masry. Ndio mechi ambayo aliwa surprise wale Al Masry, hawakuamini kitu kilitokea.
Yaani hapa alipata sare ya magoli, kule akaenda kutoa suluhu. Watu wakasema huyu huenda akijenga timu yake mwakani akaja vizuri.
Watu wakambutua.
Kabutuliwa, akaja Uchebe. Uchebe kaenda na timu yake mpaka robo finali. Watu wakasema huyu msimu unaofuata atakuja kufanya vizuri.
Anaweza Uchebe kilichompoza michuano ya kimataifa ile.
Sasa michuano ya kimataifa Alexi,
Wewe unaziba mbele, nyuma kuko wazi, watu wanakupiga tano, wanakupiga sita.
na naweza akasema kingine kilichomponza labda ile ratiba ya CAF ilikuja ghafla, kama unakumbuka.
Ile kutolewa mapema.
No, michuano ya CAF ilianza ghafla kabla ya ligi, unakumbuka?
Si ndio akatolewa mapema.
Ehe. Kwa hiyo ndio maana akatolewa mapema. Mimi naweza nikamuelewa yeye kwa sababu hata ndio moja ya sababu aliyoizungumza yeye. Lakini okay, ameondoka huyo Uchebe msimu huu, huyu amekuja. Mwanzoni alikuwa anaonekana kama timu yake haichezi vizuri, hai nini. Sasa hizi timu yake imeclick. Kiukweli tukizungumzia Simba wanapocheza sasa hivi na alivyokuja huyu mwalimu kuna utofauti mkubwa. Unaona? Naye sasa hivi naona anaonekana naye anaweza akachinjiwa baharini kwa mujibu wa taarifa za mitaani.
Hivi hawa makocha wote watatu kila msimu bingwa na kocha wake, inawezekana wote kweli ni wabovu au inawezekana wana sababu nje ya mchezo wenyewe ndio zinawafanya waondoe kwenye vikosi vyao?
Mimi nafikiri kuna sababu zingine ambazo sisi hatuzioni, kwa sababu wote wamefanya vizuri, japo kuna maneno mengine Alex ukiyasikia wanakwambia
Au wao hawataki kusubiri mpaka kocha mkuu na msaidizi wapigane ndio wawatimue.
Kama ile nani, ile scenario ambayo ulikuwa unanisimulia ile ya ile nchi.
Kuna timu zingine watu wanapiga kocha mkuu na msaidizi wanapigana, unajua.
Kuna ile nchi umezungumzia, nchi gani si umeitaja pale chini, nimesahau.
Sasa kama kocha mkuu na msaidizi mpaka wanapigana, unajua hiyo ni stage mbaya.
Mpaka wanakimbizana na mwiko.
Sasa ile unajua ikishafika stage hiyo ni mbaya. Labda inawezekana na wao kuna mahala au makocha wa kigeni inawezekana wanapigwa mizengwe na wazawa.
Au 10% kwa wale wanaowaleta.
Ila mimi binafsi
Inawezekana wazawa wanawapiga mizengwe hawa.
Basi kama ni hivyo sileta makocha wote wasi wa kigeni.
Mi Alex siamini katika mizengo ya wazawa. Mimi kwa sababu naamini ana viongozi ndio ambao wanachagua kusema huyu ni kocha ambaye anatufaa kuja kuwa kocha mkuu. Sasa ni lazima uwe na taratibu zako, uwe na malengo ambayo mwalimu umemwekea. Akiafikia hayo kukiwa hakuna shaka nyingine yoyote, mizengo ya mzawa inakuja wapi hapo sasa? Kama
Kwa mfano Uchebe alivuka mpaka malengo aliyokuwa amejiwekea kuchukua ubingwa, akatia kapuni ubingwa. Aliwekewa kucheza hatua ya makundi ile Club Champion ya Afrika, akavuka akaenda robo finali.
Akavuka akaenda hadi robo finali.
Alafu unakuja unaambia wewe utufai, ondoka.
Sasa ukifuatilia, kama unakumbuka hoja ya Uchebe wakati anaondolewa, haikuzungumzwa ishu ya matokeo, ilizungumzwa mambo ya kinidhamu. Ndio jambo ambalo lilizungumzwa kwa Uchebe.
Ndio maana nikasema hapa inawezekana ni issue nyingine tofauti na kiufundi.
Sasa manake ni nje ya masuala ya kiufundi. Sasa unaona kabisa kwenye kesi ya mambo ambayo ni nje ya mambo ya kiufundi, wakati mwingine unashindwa kuyajaji kwa sababu hujui ni kitu gani, ni stage gani ambayo wamefikia. Kwa sababu unaona kama hapo umetoa mfano, kama inafikia stage watu mpaka wanataka wanapigana, wanatandikana. Sasa
Mtu anapigwa, anazidiwa, anatimuka, anatafuta gongo.
sasa hujui huyu hiyo kesi ya nje ya mambo ya kiufundi au mambo ya kinidhamu ni mambo gani na alifikia katika stage gani. Kwa hiyo kwenye kesi hiyo unashindwa kuyaingilia, lakini kwenye kesi ya kiufundi Uchebe binafsi sikuwa na shaka naye kabisa kabisa, na sikuona sababu zozote za kimsingi za kuondolewa, na hata huyu ambaye sasa hivi anaendelea na majukumu yake, labda ni kwa sababu mkataba wake wa kwanza nadhani ulikuwa unaonesha ni mwalimu ambaye anamalizia msimu. Alipewa jukumu la kumalizia huu msimu kwa mujibu wa mkataba ambao alipewa.
Za msimu.
Kwa hiyo labda kwa sababu hiyo Simba wanabaki kuwa wana uhuru wa kusema kwamba tunamuongeza ili tuendelee naye, ama tunatafuta mwalimu mwingine, ama pengine wanaweza wakawa wamekaa naye mezani, kuna vitu wakawa hawakuwafikiana, yote yanakuwa yanawezekana hayo. Like
Lakini Alex, mimi namuelewa Njege kwa maana moja, lakini kwa maana nyingine mimi nataka kuikataa.
Kiufundi.
Kwamba kwa nini Simba no, kwa nini wasikae na kocha hata walau miaka mitatu?
Kila msimu una kocha mpya.
Mara ya mwisho kocha ambaye naona alikaga muda mrefu, nafikiri kama ukimuondoa marehemu James Grace Young, alivuka misimu mitatu.
Maeda hivi
2001 mpaka 2003, 2004.
Fili.
Fili naye aliwahi kukaa miaka miwili nafikiri. Au pekee ndio makocha ambao kwa kumbukumbu zangu. Maana hapa ngoja kina Dos Santos sijui walikaa wiki tatu, wengine hadi mwezi wakaondoka.
Kina Milovan.
Kina Milovan naye alikuwa bonge la kocha Alex. Yaani mmoja wa makocha ambao wamewahi kufanya vizuri nchi hii. Mimi nikawashuhudia. Ni Milovan na Yanga waliwahi kumleta mtu mmoja anaitwa Tom Saintfiet. Alikuwa anavaa vishati hivyo, alikuwa anamuita Obama. Yanga alikuwa anapiga mpira ile Alex.
Bwana hivi,
Unaikumbuka?
Kuliko ile ya nani kocha yule alikuja yule nani Brands nani yule.
No.
Brands.
No, Ernest Brand nimesahau.
Ernest Brands.
Brands.
Yule Mdachi.
Na Simba ya Milovan.
lakini mimi jamani Maeda hivi Simba sasa hivi wanavyotoa burudani vile, alafu sasa unataka nini?
Walikuwa na Musa. Sasa kocha si mnasikia anaondoka sasa.
Lakini amekanusha.
Sasa
No, Alex, kama unakumbuka kumbukumbu nzuri kabisa.
Mtendaji amekanusha, hawana mpango huo.
Mimi Senzo, hii inawezekana ni mind game vile vile. Kwa sababu gani? Kama unakumbuka mara ya mwisho aliwahi kukataa hata issue ya Uchebe, nani kasema kwamba Uchebe anaondoka? Lakini mwisho wa siku aliondoka. Kwa hiyo
Kwa hiyo inawezekana basi ndio maisha kila mwaka kocha mpya.
na kama ukimsikiza vizuri anakuambia pia hatujafikia mwisho wa msimu. Mwishoni mwa msimu ndio tutazungumza
Kwa mwisho wa msimu watazungumza.
na ndio maana nimekuambia kwamba huyu kocha mkataba wake unaonyesha kwamba mwisho wa msimu ndio unafika tamati.
tunafanya nini.
Sasa kama mkataba wake unaisha mwisho wa msimu, maana yake ni lazima msimu ukiisha sasa ndio wakae mezani wajue kama wanaendelea naye ama wanaachana naye, na kwa sababu mbalimbali. Kwa sababu kuachana naye unajua inaweza ikawa kesi ya kushindwa tu kukubaliana. Sio kwamba wao labda hawamuhitaji, wanaweza wakawa walimuhitaji, lakini kuna mahitaji makubwa ameyaweka, wameshindwa kuyatekeleza.
Mahitaji yake yanawezekana makubwa, wameshindwa.
Kwa hiyo kesi ya huyu tuwaache tuone kwanza ni nini ambacho atakwenda kukiamua. Lakini kwenye kesi ya kuwa na kocha mpya kwenye kila msimu, Kwa afya ya maendeleo ya klabu na kama unataka matokeo bora hata kwenye hiyo michuano ya kimataifa, sio jambo rafiki.
Ambacho kinaenda kufanya kuhakikisha kwamba tunakuwa mabingwa.
Naam, huyo ni meneja wa Simba Patrick Rweyemamu akielezea. Kwa upande mwingine, uongozi wa Simba kupitia mtendaji mkuu Senzo Mazingisa amekanusha uvumi wa timu hiyo kutaka kuachana benchi lote la ufundi mwishoni mwa msimu huu.
All these speculations that are taking place outside.
Hayo mambo yote yanayoendelea kwa sasa sio kweli.
I read this morning in sport newspaper that we are going to fire players, we are going to fire staff and stuff.
Nimeona leo kwenye moja ya chombo cha habari kuwa tunaenda kuachana na baadhi ya wachezaji wetu, tutaachana na benchi la ufundi.
It's very irresponsible, it is very wrong, it is misleading for a trade editors even the reporters to destabilize Simba, and we are not going to allow Simba is strong, Simba is ready for the final, Simba is ready for the like that's on record, no player, no bench
Hii sio sawa na sio uwajibikaji mzuri kwa wahariri na ripota. Na kuhusu usajili wa wachezaji, tutasajili mara baada ya kupata ripoti kutoka kwa mwalimu Steven na benchi zima la ufundi. Sisi kwa sasa Simba tunaimarisha timu yetu. Simba ipo imara na ipo tayari kwa ajili ya mchezo wa fainali. Hicho kinachozungumzwa hakipo kwenye rekodi zetu, kwa tutaachana na benchi la ufundi. Hayo yote tutayazungumza baada ya msimu huu kuisha.
fire At the end of the season, we'll sit down with the registration committee and finalize our list for the next season.
Naam, hayo yanazungumzwa. Bwana, kwani kuachana na benchi zima la ufundi kuna dhambi?
Hakuna dhambi yoyote, na sijui kwa nini amelijibia hili, kwa sababu tetesi za kuhusu Simba ni nyingi. Sasa kwa nini hili tu ndo Senzo kaliona kwamba ni kubwa? Kwa nini yale mengine ambayo tunayasikia na tunayaona kwenye magazeti hajayajibia? Kwa mfano yale ya mtu fulani kutoka A kwenda B, ama kuhusiana na wachezaji kutoka Kongo, ama kocha kutoka Kongo, hajajibu yote yale, kaja kujibia hili.
Kwamba hawezi kuachana na benchi au hii
Au hili ndio ukweli Alex? Kwa nini mtu ujibie?
inawezekana kuna alafu wakati mwingine kuna ile watu wanasemaga lisemalo lipo, lakini je, Simba wana uhitaji huo? Issue kwanza iwepo, wana uhitaji wa kila msimu unapoisha lazima wabadilishe benchi la ufundi.
Kwa miaka hivi karibuni imekuwa ni utamaduni wa Simba.
Tumeshuhudia misimu mitatu, kila msimu ubingwa na kocha wake.
Kuna kocha alikuwa Lechantre, hakufanya vibaya hata kwenye michuano ya Afrika. Watu wengi waliamini kama angeendelea msimu wa pili huenda labda, kwa sababu nakumbuka yeye hakufungwa kwenye mechi ya nani na wale nani Al Masry, hakufungwa.
Al Masry ndio mechi ambayo aliwa surprise wa Al Masry, hawakuamini kilichokuwa kinatokea.
Yaani hapa alipata sare ya magoli, kule akaenda kutoa suluhu. Watu wakasema huyu huenda akijenga timu yake mwakani akaja vizuri.
Watu wakambutua.
Kabutuliwa, akaja Uchebe. Uchebe kaenda na timu yake mpaka robo finali. Watu wakasema huyu msimu unaofuata atakuja kufanya vizuri.
Anaweza Uchebe kilichompoza michuano ya kimataifa.
Sasa hivi michuano ya kimataifa Alexi,
Wewe unaziba mbele, nyuma kuko wazi, watu wanakupiga 5, wanakupiga 6.
na naweza akasema kingine kilichomponza labda ile ratiba ya CAF ilikuja ghafla, kama unakumbuka.
Ile kutolewa mapema.
Michuano ya CAF ilianza ghafla kabla ya ligi, unakumbuka?
Si ndio akatolewa mapema.
Ehe. Kwa hiyo ndio maana akatolewa mapema. Mimi naweza nikamuelewa yeye kwa sababu hata ndio moja ya sababu aliyoizungumza yeye. Lakini okay, ameondoka huyo Uchebe msimu huu, huyu amekuja. Mwanzoni alikuwa anaonekana kama timu yake haichezi vizuri, hai nini. Sasa hizi timu yake imeclick. Kiukweli tukizungumzia Simba wanapocheza sasa hivi na alivyokuja huyu mwalimu kuna utofauti mkubwa. Afrika watu wengi waliamini kama angeendelea msimu wa pili huenda labda, kwa sababu nakumbuka yeye hakufungwa kwenye mechi ya nani na wale nani Al Masry, hakufungwa.
Al Masry ndio mechi ambayo aliwa surprise wa Al Masry, hawakuamini kilichokuwa kinatokea.
Yaani hapa alipata sare ya magoli, kule akaenda kutoa suluhu. Watu wakasema huyu huenda akijenga timu yake mwakani akaja vizuri.
Watu wakambutua.
Kabutuliwa, akaja Uchebe. Uchebe kaenda na timu yake mpaka robo finali. Watu wakasema huyu msimu unaofuata atakuja kufanya vizuri.
Anaweza Uchebe kilichompoza michuano ya kimataifa.
Sasa hivi michuano ya kimataifa Alexi,
Wewe unaziba mbele, nyuma kuko wazi, watu wanakupiga 5, wanakupiga 6.
na naweza akasema kingine kilichomponza labda ile ratiba ya CAF ilikuja ghafla, kama unakumbuka.
Ile kutolewa mapema.
Michuano ya CAF ilianza ghafla kabla ya ligi, unakumbuka?
Si ndio akatolewa mapema.
Ehe. Kwa hiyo ndio maana akatolewa mapema. Mimi naweza nikamuelewa yeye kwa sababu hata ndio moja ya sababu aliyoizungumza yeye. Lakini okay, ameondoka huyo Uchebe msimu huu, huyu amekuja. Mwanzoni alikuwa anaonekana kama timu yake haichezi vizuri, hai nini. Sasa hizi timu yake imeclick. Kiukweli tukizungumzia Simba wanapocheza sasa hivi na alivyokuja huyu mwalimu kuna utofauti mkubwa. Unaona? Naye sasa hivi naona anaonekana naye anaweza akachinjiwa baharini kwa mujibu wa taarifa za mitaani.
Hivi hawa makocha wote watatu kila msimu bingwa na kocha wake, inawezekana wote kweli ni wabovu au inawezekana wana sababu nje ya mchezo wenyewe?